Habari, kwa majina anaitwa Mkojani bin Daruweshi, balozi wa Vikindu New Village. Ndiyo, karibuni sasa. Vikindu New Village ni mradi wa viwanja ambavyo vinapatikana kwa bei rahisi kabisa, kwa 2,200,000 tu unapata kiwanja chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Unaweza kulipa 50% alafu iliyobaki ukalipa kidogo kidogo. Kidogo kidogo, yani inamaanisha ndani ya miezi 3 unatakiwa umekamilisha, unapatiwa hati yako na wewe sasa unaitwa baba mwenye nyumba. Vikindu New Village, umeme upo, maji yapo, pamoja na huduma zote za kijamii kama vile hospitali pamoja na shule. Oya, wajanja wote sasa hivi tunajenga Vikindu New Village. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kupitia simu namba. Oya, hizo hapo hizo, Vikindu New Village. Kupanga ni ujinga wako.
Uswahilini huko kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Ugaigai, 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 ugaigai.
Mo Sharifu. Mo Sharifu. Baba, Mo Sharifu.
Ugaigai, yeah.
Ndugu yangu. Hivi wewe Mwambwende una akili gani wewe? Yaani wewe unataka kucheza mishele, si ndio?
Unamaanisha nini kiongozi wangu?
Sikia. Huo ugaigai wako unaofanya mimi nishasanuka. Sawa? Yaani wewe wa kuandika barua kwenda kutaka kumuoa shemeji yangu. Kuna muoaji hapa wewe? Alafu unajifanyia akili nyingi, unabadilisha jina, unaandika Mo Sharifu, si ndio? Ili watu wasikujue kama ni Mwambwende.
Oh my God. Labda nikwambie kiongozi wangu, mimi sio Mosharifu, mimi ninaitwa Mambwende. Wewe labda uniambie aliyekwambia mimi naitwa Mosharifu ni nani? Who tell you?
Mashaallah. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mkojani amenitokea. Tena kwa njia ya kijinijini. Mkojani ametokea kwa njia ya kijinijini, kwa njia sijui ya kimiujiza, ameniambia wewe ndio umeandika barua na mshenga wako ni Chado, mmepeleka kule, si ndio? Wewe muoaje wewe?
Wewe mzee unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa kwa sababu ya kitu kimoja. Hizo bange unazovuta acha. Na kama bange unazisaga zinakuwa juisi, usinywe hiyo juisi, achana nayo. Mzee acha kuchanganyikiwa. Huyo mkojani akutokea kwenye ndoto akwambia kwa mimi Mosharifu ili weje? Mimi mkojani tangulia akanijua kama mimi naitwa Mosharifu. Take care.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hakuna ndoa hapa. Mimi unanijua vizuri, hakuna ndoa. Yule mimi ni shemeji yangu, umesikia, na yule baba ni baba mkwe wangu mimi. Ingawa mimi na mke wangu tuliachana. Lakini wewe unataka kuharibu mahusiano yangu mazuri na Lumize, si ndio?
Mimi nakwambiaje? Mimi sio Mosharifu. Na narudia tena. Kama nataka kuoa Mosharifu, mwache aoe Mosharifu. Wewe inakuhusu nini?
Ah, sawa. Mbona jambo dogo? Ile barua ya Mosharifu tunaikataa. Afu tuone.
Sasa huo ugomvi.
Ugomvi kwa hiyo ni wewe sio wewe?
Ugaigai.
Nakosa maelezo, uchu wa mapenzi ndo unoniangusha, napata mawazo jua penzi lako minaweza kufa, nishafanya vingi kwako kama ishara, ila bado jashtuka, maradhi ataniponya nani kwa haya ninayopitia, na unajuaga moyo kishapenda penda.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Malabo, jambo.
Jambo kabisa, sijui wewe.
Salama za hapa.
Salama kabisa shemeji yangu.
Vipi? Mbona unafua nguo zangu?
Ah, dada hakuwa anajisikia poa, kwa hiyo nikaona nimsaidie.
Mambwende, hakuna muuaji hapa. Na hii Mosharifu ndio tutajua kama ni nani. Mtahama hapa mmoja mmoja. Mimi nakwambia mtahama.
Siami, utaondoka wewe.
Mimi nitahama. Kama mimi ndio niwaleta kutoka mjini mkaja hapa, basi mimi ndio nitaondoka.
Thank you.
We mjinga sana wewe. Unapenda sana kitonga. Baba huku Bagamoyo, umesikia? Huku na Mamwinyi Bagamoyo huku.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mix au kaveri, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Mzee wangu.
Naam baba.
Mimi katika ile la harusi kwanza, mimi nakuomba kwanza nikuombe msamaha.
Kwa lipi tena baba?
Baba, nimefanya uchunguzi. Nimegundua huyo anajiita Mosharifu ni nani? Mosharifu ni Mambwende.
Mambwende? Mbona sasa inakuwa makubwa? Kwa sababu mie ninavyojua kusikia Mosharifu, Mosharifu, nikasema labda ana ujamaa au ana udugu na wale kina Mo wa Simba.
Au kina Mosala. Watu mnaona kabisa hii ndio sehemu ya kutokea, lakini kumbe mtu ni Mambwende, limekatisha jina lake, linajiweka Mosharifu ili sijulikane. Yaani anachukua watu wanakaa vikao, wanakojea kujadili, alafu baadaye kumbe jamani mtu kwa sababu gani? Hofu yao kwamba engeonekana huyo bwana nani, huyo bwana mchumba mwenyewe, wewe ungemgundua Mambwende, si unamjua? Mambwende ni mgaigai, sio muuaji baba pale. Baba, mimi kuna vitu mnavidharau tu, lakini nikwambie tu kweli kwamba mimi kunisanua kote Mkojani ndo kanisanua. Mkojani unakwambia Mkojani, mimi ndo kaniambia kwamba huyo anayejiita nani Mosharifu ni Mambwende. Na ni kweli. Na alivyoniambia kwamba hawa kutokea kwenye kikao, unafikiri ingetoka kikao usingemjua kama ni Mambwende?
Hapo baba, sasa kichwa changu kimekaa wazi. Na ndio maana siku ya kutoa majibu baada ya kusikia tu mshenga aje na mchumba ili tutambuane na tupeane sheria za kimila sisi jinsi tunavyoishi katika jamii yetu. Wakagoma kuja, wakasingizia wanaumwa, wana vitu gani. Basi hata huyu shemeji yako mwanangu najua analifahamu hili.
Ndio, shemeji atakuwa anajua.
Ametoa kigezo cha kusema wanadharura, wanauguliwa, kumbe yeye anajua kabisa uwazi, ila wanataka kutufanyia sisi danganya toto.
Yaani mimi yani sielewi. Kwa sababu mimi kama kwa shauri ndugu zangu nishashauri sana kwamba nendeni mjini, rudini mjini, hawataki. Sasa unakitafuta kitu gani? Tunatafuta watu ubaya hapa. Baba fanya ndio mnachokiweza mimi.
Baba, usiwe na wasiwasi. Najua mimi la kufanya. Nitakula naye sahani moja na nitadili naye.
Ni sawa, lakini hii kimila za kwetu sisi hapa haiko sawa kabisa. Yaani hapo umekosea kabisa. Kwa watu wa pwani kama sisi, kunifulia nguo umekosea. Kwa hiyo nakuomba siku nyingine hii issue isijirudie kabisa.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini ninaombi shemeji, kama mila za kwenu zinakataza mimi kukufulia nguo, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wowote niwe kama mdogo wako ili niweze kukusaidia baadhi ya majukumu kama haya.
Anyway,
Mambwende, hivi kweli unataka kunioa kweli wewe?
Naam. Mwanne, I swear to God, you are the only one in my life. But you in my heart. I swear to God tena. Yaani wewe ndio mmoja katika watu ambao nimewakupangia kwamba nitataka kukuoa. Yaani nakuhitaji na kupenda na nataka uwe mama watoto wangu. Yaani hapa ninapokuambia nataka nifungue chekechea hapa. Ili mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, nakuamini mwalimu wa chekechea, wewe ndo unakuwa mama mpika uji. Teacher, we need a porridge. We need a uji. Tunahitaji uji teacher. Wewe unawapa uji, mimi nawaandikia masomo.
Sawa, wewe unataka kunioa kweli.
Yes.
Na nyumbani ushajulikana kwamba wewe ndo muosharifu.
Yes.
Hivi unafikiri utanioaje hapa?
Ugaigai, yeah.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kukuoa nitakuoa.
Lolo, mama we ugaigai.
Wewe ndo Mosharifu eh? Siku hizi ushafika hatua unajibadilisha mpaka majina bila taarifa, au sio?
Ah, umesikia bwana Mibuzi?
Wewe mbona unapenda kunizunguluka bila taarifa eh?
Mibuzi baba, ndugu yangu, my help. Okay, listen me careful. Ah, ndugu yangu, kama ushajua mimi ndio Mosharifu baba, nakuomba tafadhali, chonde chonde, I need your helping. So let me help this
Sasa sikiliza nikwambie, inawezekana msaada ndo kaishia hapa. Kila mchuma janga hula na wakwao, lakini janga hili utakula weye, atakula bwana Samofi, atakula bwana Chado, atakula na marehemu Mkojani, mjinga mkubwa we. Unaosema kila siku usoambilika we.
Sasa naomba wewe ndio uwe msaada wangu bwana Mibuzi, naomba ili ulifiche.
Wewe mbona unapenda kunichokonoa mie kila siku we? Mambwende mkono wangu mbaya mambwende. Mambwende nitakupiga kibao, kijiji kizima kitashangaa hapa. Dam dam, dam dam. Mambwende, shika dabu yako nakwambia. Sina haja kukusikiliza mimi, nyama mkubwa we.
Neno kashalipata huyo kivuruga wa kijiji.
Karibu.
Okay. Asante sana kwa chakula.
Asante kushukuru baba.
Haya, asante. Kaa vizuri na mwenzio eh?
Hamna shida baba.
Haya. Ah, Bwana Popa.
Oh baba. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, karibu sana.
Asante. Haya, wapi tena?
Sio tena kwa shughuli zangu babangu tena. Naona leo umeamua kunifanyia surprise kidogo.
Lakini na mazungumzo nayo kidogo.
Basi sawa, mimi niko ndani kidogo badilisha nguo alafu nakuja tu.
Ah, hapana, bila kubadilisha nguo.
Baba, naomba mimi basi niingie ndani.
Hapana, usiondoke. Mazungumzo yenyewe mazuri tu. Popa, mwanangu, katika kipindi ulichopata mke, mimi nasema kipindi hiki, mke wa kwanza umeoa umeacha, mke wa pili umeoa umeacha, mwanangu.
Naam baba.
Huyu mke wa tatu uishi naye vizuri, iwe tofauti na wale, uonekane ule utofauti. Sawa mwanangu Popa?
Baba, mimi nimekuelewa vizuri tu. Usijali baba yangu.
Na cha msingi zaidi ufanye upate watoto, japo hili ni jambo la Mungu, lakini nyinyi mnakwenda ovyo ovyo. Huyu mtu mzuri kanipokea vizuri, na mimi nakwambia maneno mazuri, na yeye akiwepo hapa, si ndio hivyo? Hata kipindi kile mimi naumwa, huyu ndo wa mwanzo kufika hospitalini, anakuja saa 12. Hata nyinyi wanangu hamfiki, mnakuja saa 6 mkimaliza kazi zenu. Kweli huyu mtu wa pwani anajua leo nimefika hapa, kanipikia chakula kizuri, na naona sura yake anafaa kwa mkwe wangu. Mwanangu Popa, usinitie aibu hapa kijijini. Hii biashara ya kuoa kila wakati acha. Tena jingine na kuongezea hili. Sasa hivi unakula unachotaka. Sisi wakati sisi tunakula tulikuwa tunakula tunachopata. Wewe ni ajabu.
Mwaine, kwa nini unalificha jina la huyo mwanamume anayotaka kukuoa? Eh? Sina kuuliza wewe.
Mimi naogopa.
Haya, unaogopa nini? Eh? Sina kuuliza, unaogopa nini? Hivi unajua kama unanigombanisha na babako pamoja na mjombako? Sina kuuliza wewe. Unajifanya usikie. Mimi si mamako. Kwa nini unaficha kuniambia? Eh?
Mambwende mama.
Kumbe kijana wenyewe mambwende. Si ndio alochafua jina la babako hapa kijijini?
Mama, lakini mimi nampenda yule mwanaume, mimi nampenda. Mimi nampenda yule mwanaume mama yangu. Yaani imefikia hatua siwezi kufanya kitu chochote sasa hivi mpaka niongee naye.
Kelele mbwa we.
Wewe Mabwende, njoo hapa. Unanikimbia eh? Njoo.
Yaani wewe ndio wakunizalilisha mimi. Mpaka mimi naenda kuomba msamaha kwa kina ovyo. Watu ambao sijaelewana nao kwa muda mrefu.
Shikamoo babangu, shikamoo.
Kumbe wewe ndio Mo Sharifu. Sina haja na shikamoo yako. Ila wewe unajifanya kijogoo cha mbegu eh?
Hapana babangu, mimi sio Mo Sharifu, mimi hapa naitwa Mambwende. Labda hilo watakuwa wananiita UKKA. Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe una nguvu za kiume sana eh? Wewe si handsome eh? Alafu unajua mimi nitakula sahani moja na wewe. Hizo nguvu zako za kiume hizo utazitafuta kwa tochi. Mimi nitakula sahani moja na wewe.
Toba. Mama yangu. Nguvu za kiume nitazitafuta kwa tochi. Tapata wapi mtoto? Najuta kujiita Mo Sharifu. I swear to God. Yaani najuta.
Ndugu yangu Mibuzi, kilichofanya mimi nikutafute ni kitu kimoja tu. Unajua tangu ili tatizo litokee, basi kumekuwa na mambo mengi sana hapa. Na mimi Mkojani amekuwa akinitokea tokea sana. Sasa nataka nikuhadisie kwamba mimi nililala. Baada ya kulala, ndugu yangu akaja ndotoni, swaiba yangu Mkojani. Swaiba, wewe mwenyewe unaona mateso nayopata mimi swaiba yangu. Bila wewe mimi siwezi. Kwa nini unaniacha peke yangu swaiba yangu? Ingali upo tunaonana, tunaongea kama hivi. Hutaki tu kuonekana duniani kwa nini? Nikwambie kitu kimoja basi swaiba, nichukue na mimi. Tukaishi wote huko. Nichukue tukaishi wote. Kosa langu nini mpaka unaniacha? Nimekuuzi nini ndugu yangu? Swaiba, nikuhakikishie kwamba naweza kuishi katika mazingira yoyote yale. Wewe mwenzangu huko kuna raha. Ndio maana hutaki kurudi duniani, wewe kuna raha huko. Kwa nini usinichukue tukaishi wote pamoja? Eh? Tukafanya korabo kama tulivyokuwa duniani wote. Swaiba, Mkojani. Nakuomba.
Sikia nikwambie, unataka kuja mie nilipo?
Hata sasa hivi.
Unataka kuja kweli mie nilipo au unajirimbwasa?
Hata sasa hivi mimi nataka kuja.
Huko hakuna umbambamba. Sikia, mtafute mibuzi, nenda naye mpaka baharini, kaingie kwenye chombo. Ukifika katikati ya bahari jirushe, alafu mie nitakuwa chini, nitakupokea. Hakuna shortcut, lazima ufate utaratibu. Hakuna best ruza huku.
Hiyo naijua hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Kunioa.
Una uhakika na unachokizungumza?
Yaani mimi nina akili timamu kabisa Mibuzi.
Samofi, uko sawa wewe?
Mibuzi, unajua mtu mwingine anaweza kusema kwamba una Samofi labda kachanganyikiwa au Samofi haiko sawa. Mimi niko sawa kabisa. Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. We, hiyo sehemu alipojitosa hapo Mkojani unapajua?
Mimi lile eneo nalijua. Ile sehemu inaitwa Kifungu Papa.
Kifungu papa.
Ndio maana nikakuuliza uko sawa kiakili?
Mimi niko sawa kiakili, niko sawa kwa kila kitu. Yaani wewe usihofu kabisa Mibuzi.
Ndugu yangu, kwa hili tatizo la Mkojani, jinsi lilivyonikosesha raha hapa kijijini, siaminiki hapa kijijini kutokana na tukio la Mkojani. Mimi tena ndugu yangu kumpeleka mtu kule.
Unaogopa nini bwana? Watu wengi sawa, hata mimi mwenyewe niamini. Lakini kwambie kwamba wewe unafanya kazi na sisi, sisi wengine hatuna ndugu hapa kijijini. Sisi kama tumesuswa, wala usihofu. Usema baba kuna ndugu zetu waje kupalama kitu gani? Wewe achana nao bwana.
Nitakoma safari kwa Israeli.
Mimi nisaidie. Kama unaweza kunipeleka hata leo twenzetu mshikaji wangu.
Twenzetu nawe kama unataka.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we majita, masela we majita, masela we majita. We mkojani ukienda mbele na uma, ukirudi nyuma inachoma, rudi reverse bas.
Rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi reverse tena.
Mambo poa.